Nani mwizi hapa? Nani mwizi hapa? Nani mwizi hapa? Wewe tuambie. Wewe songa hivi. Nani mwizi hapa? Wewe tuambie.
Haya, sema poa, uliza.
Haya, ni nani? Pelekea nani? Pelekea Ruto. Pelekea Ruto. Takataka. Aro. Aro. Wewe unajiita nani mneti?
Classic TV Network.
Classic TV ndio hiyo. Subscribe hapo hivyo. Piga hiyo kengele. Aro.
Sisi kidogo. Tunaenda kwa shimo ya Shalkido.
Ati nani mwizi hapa?
Haya, pelekea Ruto. Yes, tunaenda kwa shimo ya Shalkido. Haya, tunaenda kwa shimo ya Shalkido. Sio mwache kuanguka watu wangu. Sasa tulianzia na nyinyi 4 hours strong, imekuwa sawa. Buda.
Ni uko mbele.
Bro, sijai live stream hivyo kutoka like tulianza hii shit. Ule mdimu nilikuwa nangoja kutana naye, mimi naweza mpiga kibare.
Wacha nianze tena. Hello guys and welcome back to Safara Gathimiti YouTube channel. Kenya 360 News manze, tunasema welcome sana manze. Na kuambia guys, kama haukupata opportunity ya kuenda kwa Mama Gift umepoteza. Kama hujapata nafasi ya kuenda kwa Mama Gift pale Embu County, umelost sana mtu wangu. Na kuambia pale jinsi wametoa pesa, wametoa pesa, wametoa pesa. Na kuambia jinsi wamesurprise Mama Gift manze. Naye Bishop Ben pale manze amepeana sound moja powerful sana manze. Na kuambia hii mimi mpaka nimestuka. Ukiangalia Nduthi Culture bro, wamefika huko. Nduthi Culture yenyewe wamefika, wamestorm. Wamesema yenyewe mtoto wa mama nani lazima apelekwe India. Wamesema mtoto lazima apelekwe India. Yaani Mama Gift leo hata Nairobi hakuna watu, kila every town kila mtu ameelekea kwa Mama Gift wapi? Pale Embu. Nakwambia mambo yamechemka pale Embu County. Mambo yamechemka Embu. We enye guys manzi, wenye wanazidi kusupport pale, wamezidi kusupport pale Mama Gift manzi, mmefanya kazi poa sana kwa sababu tumeona TikTokers wameshow love, TikTokers wameshow love manzi. Nakwambia love yenye TikTokers wamepua pale Embu, mpaka watu wa Embu wameshindwa. Kwani hii TikTok ni nini? By the way, use your platform well. Mimi nimekuja kuambia use your platform well. Kama ni TikTok tumia vizuri, kama ni YouTube use it well, kwa sababu Mama Gift alitrend kupitia TikTok, na through TikTok TikTokers wakaona it's best way kwa hao kuenda kumvisit. So leo nakuambia Embu, Mama Gift kesho, tunaongea kutoka kesho, from tomorrow, yeye anapeleka mtoto wake afanyio upasuaji pale India. So kitu yenye tunasema manzi, watu wenye wametokea pale mayouthman, tumeona wameonyesha unity, wamesema ni top shotter manzi, na kuambia ni top shotter. Sasa sisi wenye tuko hapa, sisi na sisi tunakupeleka live bila chenga, kitu yenye napeleka huko. So nakuambia saizi Mama Gift amechangiwa mado, hata sisi tumetuma na bado mnaingia kwa hizo live, mnatuma kichele kidogo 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 to support Mama Gift, to support huyo mtoi manze, kwa sababu bila support yenu huyo manze, huyo madhezi peke yake. So guys, nakwambia pale wase wamefurahia sana, wameshow love. Bishop Ben ameonyesha love. Ay, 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 ay. Bishop Ben wa JCM, hebu niambie, akiwa ametoa basi zake 9 anajaza hivi Gen Z ndani alafu anatafuta zile brands ziko na pesa nyingi zinaenda huko, ma TikTokers wako huko, watu wameflock hivi, nakwambia kumeflock, kumeflock, kumeflock manzi, nakwambia Embu, kama hujapata opportunity ya kwenda Embu, umelose, umelose, umelose a lot. Pale Embu mambo imechemka, pale Embu youth man umejitokeza, ma youth man wamejitokeza in large number, in huge number to support Mama Gift. So mi hata mimi manzeni nasema ayayayayayayayaya, ni vile tu nilikuwa na Shughuli za hapa na pale manze. Nilikuwa nimetamani sana kwenda kwa Mama Gift, lakini ile kidogo nilikuwa nayo mimi nimetuma. So hata nyinyi wenye mjatuma, make sure umetumia Mama Gift kitu kidogo, make sure umemtumia kitu kidogo, hata kama utaweza kufika huko, make sure umetuma. But all in all, tunafaa tukuwe na love na unity. Vile tumeona TikTokers wako na love na unity. Ujue last time TikTokers walijaza 17 million and above kwa kina Karuma Boy, unaona? So leo wamesema leo ni wanaweza pitisha hata 30M, 30 million. Ogopa Gen Z. Ujue kwenda India ni pesa mingi, unaona? Baba Karuma anatreatiwa pa Kenya. So Mama Gift lazima apate more money ya kwenda kule India. Unaona India ndio mtoto afanyie upasuaji zaidi. Lakini all in all tunasema top shota, top shota manze, na watu wazidi kusapotiana, tusapotiane na hiyo love Gen Z wasiache kusapotiana nayo.
Tajiri ameniambia hii ndio kazi ya Mungu sasa. Hadi kwa Mama Gift. Na by the way niliacha mkiambiwa na tajiri kunahitajika dereva wa pickup. Mmempigia simu na hizo ni opportunity.
Tulishapata.
Eh?
Tushapata.
Chapata.
Twende Embu tumalize hii kazi chap chap. Hii mambo ya kutajirisha mtu mmoja alafu anakuja kuwatapikia. Afadhali kusaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Mnaenda mnajaza sijui ati duka ya mtu mmoja hizo kanisa. Mnamwachia pesa yote na nyinyi mnabaki na umaskini. Afadhali kusaidia maskini.
Hii sasa ndio kazi.
Twende tukisaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe.
Sisi kwa sisi.